Sisi polisi jamii tuna kauli mbiu yetu. Tukisema kauli jamii, polisi jamii, tunasema kwa usalama na maendeleo yetu. Polisi jamii, kwa usalama na maendeleo yetu. Polisi jamii. Hiyo ina maana kubwa sana. Tukisema hivyo, hakuna jamii itaendelea pasipokuwa na amani. Na lengo la kushushwa polisi jamii katika ngazi ya shehia ni kutaka kupambana na uhalifu, watu waishi kwa usalama na amani. Kwa maana hiyo, kukiwa na usalama na amani, basi hata shughuli nyingine zote za maendeleo zitakwenda bila mashaka na tutaona matunda yake. Hivi sasa hivi tulipo, tuna wimbi kubwa sana la kuongezeka kwa uhalifu. Hasa uhalifu huu unafanywa na vijana wadogo, tena wengine wako chini ya umri wa miaka 18. Na sababu basi ni ipi? Kwa research tuliyoifanya haraka haraka, basi ni kuongezeka kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Mnanifahamu nikisema hivyo? Uongezekaji wa matumizi ya madawa ya kulevya. Na hivi sasa hivi wameenda mbali zaidi na wamebadilisha mbinu, kwa sababu zile mbinu za zamani tayari ishazoeleka. Kwa hiyo wamebadilisha mbinu na wanatumia watoto wadogo. Kwa hiyo narudi kule kule kwa maneno ya afande, wito kwa wazazi na walezi. Siku hizi wanatumia mbinu ya kuwafungashia watoto wa skuli madawa na kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mzazi umekaa nyumbani, unajua mwanao yuko shuleni, kumbe mtoto anasafirisha madawa ya kulevya. Wako wanafunzi wamekamatwa, wanafanya shughuli hizo bila wao wazazi kutambua kama watoto wao wameshaingia kwenye wimbi hilo. Kwa hiyo hii ni mbaya zaidi kwa kizazi chetu. Kama mtoto mdogo anakabidhiwa kitu hatari kama hicho, ina maana ni rahisi mtoto huyo huyo kutumika kwenda kushawishi watoto wenzie kuingia katika wimbi hilo la uraibu wa madawa ya kulevya. Tunaona vijana mitaani, mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 20 hana tofauti na mzee wa miaka 60 kutokana na athari za madawa ya kulevya. Watoto wameacha shule, ubakaji umeongezeka, uzalishaji umeongezeka. Yote hiyo sababu ni madawa ya kulevya. Tupinge vita madawa ya kulevya ili tuwe salama. Kama nilivyosema, wazazi tuna play part kubwa sana. Vyombo vya ulinzi na usalama tunakuja kuwa kama visaidizi, lakini tunahitaji ushirikiano wenu sana, na ndio maana tupo na nyinyi kwenye shehia na tunashirikiana na nyinyi, tushakuwa ndugu. Kwa hiyo kama ni ndugu, basi dhamira yetu na lengo letu litakuwa ni moja. Sote tunataka kuona kizazi kilichosimama na imara kwa ajili ya taifa la kesho.